Habari yako mdau wa simulizi. Mimi naitwa adealakavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Tunaendelea na simulizi ya Dada ikiwa ni katika sehemu ya 14. Katika sehemu ya 13 tuliishia pale ambapo Wema amegongwa na baiskeli na sasa analalamika kwa maumivu makali tumboni na mgongoni, huku wapita njia wakimsaidia kutoka katika mfereji. Wakati wale Wasamaria wema wakiendelea kumsaidia Wema, ndugu zake walifika na kumuinua kisha kumkalisha pembeni. Baba yake na Wema alimfukuza James na kutaka asionekane tena katika familia ile. Ilikuwa ni aibu kubwa sana, kwani furaha ilileta uchungu. Wema alikimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Morogoro kwa matibabu. Huko hospitali hali ya Wema ilizidi kuwa mbaya. Mimba aliyokuwa nayo iliharibika. Eliza alikuwa karibu naye wakati wote akimwomba msamaha, lakini Wema alimfariji mdogo wake huku akisema, "Usijali mdogo wangu, wewe hauna kosa, mimi ndio mwenye kosa. Sikukufahamisha shemeji yako, yaani ulikuwa haumfahamu hata sura yake. Vile vile James ndio mwenye makosa tena makubwa. Hakuwa mwaminifu, alikuwa akinidanganya. Ina maana hata kama isingekuwa wewe, angenisaliti na mtu mwingine. Usijali mdogo wangu," alisema Wema maneno hayo kwa uchungu sana, huku machozi yakimtiririka mashavuni. Baba na mama yake Wema walihuzunika sana, wakiwaonea huruma mabinti zao. Baba Wema alianza kuzungumza na kusema, "Wanangu, nawapenda sana. Haya mambo yameshatokea, hakuna namna. Yule mwanamume ni muuaji mkubwa, sitaki kumsikia tena kabisa. Kinachotakiwa ni Wema apone, maisha yataendelea," alizungumza baba Wema kwa msisitizo, huku akimtizama mkewe. Mama Wema aliongeza na kusema, "Wanangu, hii ni mitihani tu ya maisha na Mungu atawasaidia. Ni muhimu sana kuwa makini, sio kila unayekutana naye anakuwa ni mwaminifu. Wavulana wengine ni waongo tu kwa kweli. Mwanangu, wala hata usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Sisi wazazi wako tupo pamoja na wewe," aliongea mama yake na Wema. Kadiri siku zilivyokwenda, Wema aliendelea kuumwa sana. James maisha alianza kumwendea kombo. Siku zote alikuwa ni mtu wa kujilaumu moyoni mwake, akisema, "Maisha yangu yamebadilika, nimemkosea sana Wema. Nilichokifanya ni kitu cha ajabu sana, na Mungu nimemkosea sana, sistahili kusamehewa kabisa. Ah, Mungu nisaidie," aliongea James kwa kukata tamaa kabisa, huku wazazi wake wakimwonea huruma. Siku moja wazazi wake na James waliamua kumshauri James waende hospitali kumwona Wema ili akamwombe msamaha kwa mara nyingine. Walipofika hospitali waliwakuta wazazi wake na Wema pamoja na watoto wao. Walipoingia tu, kabla hata hawajasalimia, baba yake na Wema alianza kuwafukuza huku akisema, "Sitaki kuwaona hapa, naomba muondoke. Yaani matatizo yote mliotupa hadi sasa bado mnakuja hapa kweli jamani? Hata aibu hamna?" alitamka baba yake na Wema kwa hasira. Wema aliyekuwa amejilaza kitandani na kwa sauti ya upole kabisa alizungumza na kusema, "Baba, usiwafukuze, wakaribishe. Nataka kuongea na James baba, naomba niongee na James," alitamka Wema kwa sauti ya taratibu, huku akinyoosha mkono wa kulia akiashiria kumuita James. Baba yake alifoka na kusema, "Utaongea naye nini huyu? Kumbuka huyu ndio chanzo cha wewe kuwa hapa leo. Umenielewa? Sitaki kuwaona hapa," alifoka baba yake na Wema. Wema aliendelea kusisitiza kuongea na James na aliwaomba wote watoke, abaki Eliza na James tu. James aliomba msamaha kwa Wema akiwa amepiga magoti.
akijutia yote aliyoyafanya. Alimwomba msamaha Eliza kwa kumdanganya kuwa hakuwa na mchumba. Eliza alimtizama James kisha akamwambia, James, hukutenda haki. Mimi nilikupenda kiukweli, kumbe tayari ulikuwa na mahusiano tena na dada yangu. Mimi nimeshakusamehe, sina tatizo na wewe, lakini sitaki kukuona. Aliongea Eliza, kisha Wema alizungumza na kusema, matatizo tumeumbiwa binadamu. James, mimi nitakusamehe, lakini kwa masharti ya kwenda kuishi na mdogo wangu Eliza, mama mtarajiwa wa mtoto wako. Ilikuwa unioe mimi niwe mke wako, lakini haitawezekana kuwa hivyo tena. Naomba umuoe Eliza awe mama wa mtoto wako. Aliongea Wema huku akimkazia macho James na Eliza. Kabla James wala Eliza hawajapata nafasi ya kujibu chochote, Wema aliyekuwa hoi kitandani aliinuka na kukaa kwa mara ya kwanza tangia afike hospitali. James na Eliza walishangaa sana. Eliza pamoja na kushangaa alifurahi kuona dada yake amekaa. Alikwenda haraka nje kuwaita wazazi wake na ndugu wa James ili waone maendeleo ya ghafla ya afya ya Wema. Huku akiwa amezungukwa na ndugu wa pande zote mbili, Wema alitabasamu na kugeuka ili kumwangalia kila aliyekuwepo katika chumba kile. Kisha Wema alimshika mkono mdogo wake Eliza pamoja na mkono wa James, huku akisema, nimeshakusamehe James, lakini kuanzia sasa nenda mkaishi kwa furaha na amani na msahau yote yaliyotokea. Uaminifu iwe nguzo ya upendo katika nyumba yenu. Mkaishi kwa kumtegemea Mungu katika kila jambo. Baba na mama na ndugu zake James, naombeni mkubali uhusiano huu wa Eliza pamoja na James. Mungu anatuambia samehe mara 7 70. Mimi nimemsamehe James na imani wataishi kwa furaha sana pamoja na Eliza ambaye ana ujauzito wake. Itakuwa ni familia yenye furaha. Naombeni hili likatimie, wazazi wangu. Aliongea Wema kwa uchungu sana. Na baada ya kuongea hivyo, Wema akavuta mikono ya wote wawili kuelekea kifuani kwake, kisha akaibusu na kutamka maneno mawili tu. Mungu anawapenda sana na mimi nawapenda sana. Mkaishi kwa furaha. Wema alipomaliza kuzungumza, alipatwa na kwikwi na kukohoa kwa nguvu, huku akishindwa kupumua vizuri na kuanguka kitandani, huku akitupatupa miguu na mikono kama mtu mwenye kifafa, na ghafla akatulia na kufumba macho. Eliza alikwenda haraka kumwita daktari ambaye alifika na kumpima. Baada ya daktari kufanya vipimo vyake, alikuta Wema tayari amekata roho. Ilikuwa ni simanzi kubwa, walilia sana kwa uchungu. Eliza alijilaumu na James pia, lakini mwisho wa siku wote walikubaliana kutimiza yale ambayo Wema alitamani yatokee, yaani Eliza na James wafunge ndoa na kuishi maisha ya furaha. Ilikuwa hivyo, na Mwenyezi Mungu alimjalia Eliza akajifungua mtoto wa kike ambaye alimpa jina la Wema. Simulizi hii inatufundisha vitu vingi sana. Kuna umuhimu sana ndugu jamaa na marafiki kufahamiana, kutambulishana pale ambapo unaingia katika mahusiano. Wakati mwingine siri inaweza kukuingiza katika matatizo makubwa. Siku zote kumbuka, uaminifu ndio nguzo pekee katika mahusiano. Ni jambo la msingi sana na la kuzingatia. Mimi naitwa adealakavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Na huu ndio mwisho wa simulizi ya Dada, lakini pia ndio maandalizi ya simulizi nyingine nzuri ya kusisimua.
Kwa wale ambao mnataka kusikiliza simulizi zilizopita, karibu na usubscribe katika chaneli yangu ya adealakavishe YouTube, au kwa mawasiliano kupitia WhatsApp namba 0686 58 59 18, 0686 58 59 18. Asanteni sana kwa wote ambao mmenitumia meseji nyingi sana na washukuru, tuendelee kuwa pamoja.